Moja ya kauli ya kisanifu kabisa na ya Kiswahili ambayo siku zote tumekuwa tukiishi na kuiongea ni ile ambayo inasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hapa imedhihirishwa na kuthibitishwa rasmi katika mahusiano ambayo yamekuwa na changamoto, mahusiano ambayo yamekuwa ni kama movie hivi. Waswahili wanasema usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Hii imetokea kwa Harmonize na Kajala baada ya mahusiano yao kuwa breakable, kwa maana ya kuvunjika rasmi, na mwisho wa siku kila mtu akawa na 50-50 zake, mambo mengi yakawa yanaendelea mitandaoni na vitu kama hivyo. Watu ambao walikuwa wakimwona Harmonize kama ni timu pinzani waliongea maneno mengi sana kuhusiana na tukio hilo, lakini pia watu waliweza kufunguka na kuonesha namna gani ambavyo Harmonize ameweza kumtreat vibaya mwanamke wake, lakini pia wengine wakawa wanasema kwamba Kajala amemtreat vibaya Harmonize ni kutokana na namna ambavyo waliishi katika mahusiano yao, unajua. So hii imetokea leo kupitia kurasa tofauti tofauti za kimtandao ya kijamii, imeweza kushare habari hii ambayo imezua gumzo katika mji wa Kibongo kwa maana ya 255. Kama ambavyo unajua, unapomzungumzia Diamond Platnumz, unapomzungumzia ZUCHU, unazungumzia watu ambao wamesimamisha tasnia ya Bongo Flava, unazungumzia watu ambao wanaiwakilisha vizuri Tanzania katika industry ya muziki, au sio? Na hata kama watakuwa wanafanya jambo lao hivi, basi jambo lao huwa ni kubwa kutokana na CV ama rank ambayo wako nayo. So mahusiano yao yalikuwa yana gumzo na mahusiano yao yalikuwa yametrend kila kona ya mtandao kutokana na kapo hii kuwa kivutio cha watu wengi. Ukimwangalia ZUCHU ameingia katika tasnia ya Bongo Flava akitokea katika lebo ya WCB na ameonekana akiwa ni binti mdogo mwenye talent kubwa na hakuwa na skendo zozote za kimahusiano. So alipofika kwa Diamond Platnumz, watu wengi walifikiri kwamba tayari amefika mahali sahihi, ama Diamond Platnumz amepata mtu sahihi ambaye hakusikika sana katika mitandao ya kijamii kutokana na status yake ambayo tayari Zuhura alikuwa nayo. So kinachoendelea sasa hivi ni kwamba wawili hawa tayari wameachana, na hii ni baada ya kauli kutoka kwa ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambayo ilianza kuzua gumzo baada ya kuchapisha andiko lililokuwa linasema kwamba yuko single. Watu wakashangaa kwa sababu jana tu, kwa maana ya masaa machache yaliyopita, aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram na kuthibitishia rasmi umma kwamba tayari amezama kimapenzi kwa mwanamume Diamond Platnumz, na baadaye kuachia kionjo ambacho kilisikika kama background ama kilisikika kama project ambayo bado haijakamilika, ikiwa na mashairi na mistari yenye maneno matamu ambayo hata kama uko na mwanamume wako, huko na mwanamke wako, unapata faraja, unapata furaha kusikia maneno kama yale. Isingekuwa rahisi kuamini kama Diamond Platnumz na ZUCHU wanaweza kuachana. So baada ya ZUCHU kutumia kurasa tofauti za mitandao ya kijamii kuthibitisha kwamba kwa sasa hawako na mahusiano, Diamond Platnumz ambaye ni mhusika mkuu na ndiye mwanamume ambaye anasemwa, naye alikuja kutumia ukurasa wake wa Instagram na Insta story kuchapisha andiko ambalo lilikuwa likisema kwamba kwa pamoja na Zuhura tunaomba tuwataarifu ya kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka na si wapenzi kama ilivyokuwa ikidhaniwa ama wengine kujua. Mnaruhusiwa wachumba na wake ama waume kama tutawaridhia, lakini muwe na vibarua vinavyoeleweka, sio mje kutuchuna, maana atuhongi hovyo. Lion akeka emoji fulani hivi ya simba, au sio? So hii ni taarifa ambayo Diamond Platnumz amekuja kuthibitisha kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Baada ya taarifa hii ile ya ZUCHU kusema kwamba yuko single na hataki kusikia jina la Diamond Platnumz, wengi walikuuliza ama kutamani kujua kauli kutoka kwa Diamond Platnumz, yeye amepokeaje taarifa hii, lakini pia yeye amepokeaje andiko hili ambalo kiukweli limezua tafrani ama limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. So Diamond amethibitisha kwamba kwa sasa yeye na ZUCHU ni kaka na dada kutokana na kile ambacho kimeendelea, lakini akathibitisha kwamba yeye na ZUCHU ni kaka na dada. Akasema kwamba ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakidhania. So inawezekana wawili hawa hawakuwahi kuwa katika mahusiano. Yes, watu wanataka kutuchezea akili hawa. Kwa sababu gani? Tumewashuhudia ama tumeshuhudia baadhi ya video clips zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii, wawili hawa wakilishana, lakini pia wakiwa katika situation za romance, au sio? Kwa hiyo hatuwezi kufikiria kwamba mawazo ya Watanzania wengi ambao yalikuwa yakiwahusisha kwamba yako wrong. Hata ukiangalia katika posti ambayo ZUCHU aliposti siku ya jana ambayo Yuko na Diamond Platnumz, hata mama yake Diamond kwa maana Mama Dangote alikuja ku comments pale akaandika biharusi. Alikuja Esma Platnumz akasema biharusi, Juma Lokole akasema biharusi. So watu ni wengi ambao wamesema kuhusiana na taarifa hiyo ama wanaelewa kuhusiana na mahusiano ambayo walikuwa nayo kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz amedhihirisha kwamba hata kama kuna wachumba ambao wapo kwa maana ya wadada, lakini pia wanaume ambao wanatamani kwenda kumchumbia Zuchu, basi milango iko wazi, lakini wawe wako serious kwamba wanahitaji kuwa katika mahusiano na wasije kuja kuwachuna kwa maana ya kutafuta kile ambacho wawili hawa wanacho kwa maana ya fedha. Lakini pia kuna watu wengine ambao wameichukulia posti hii negative, wakauliza kama kutokana na kauli ambayo ameisema Diamond Platnumz kwamba lakini muwe na vibarua vinavyoeleweka, sio mje kutuchuna. Maana yake ni nini? Kwamba Zuchu alikuja kumchuna Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho wengi wanadhani kwamba Diamond ana fedha. So hii kauli kidogo kuna wengine wamechukulia negative, lakini pia kuna wengine wamechukulia positive kwamba kutokana na status zao ambazo tayari wameshazitengeneza kwa muda mrefu na brand ambayo tayari wameshaitengeneza, tayari wana fedha. So watu ambao wanakuja kuwachumbia ama kuja kuwa katika mahusiano nao wasitegemee kwamba watakuja kuchuna, cause wanatafuta watu ambao wako serious katika mahusiano. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story yake ambayo ameweza kuichapisha. So wewe una mtizamo gani kutokana na kauli hiyo ya Diamond Platnumz? Una nini ambacho unaweza kuzungumzia kutokana na kapo hii ambayo ime make headlines katika mitandao ya kijamii kuanzia siku inaanza, lakini pia mpaka leo ambapo unasikia kitu hiki ambacho kinaendelea kwa maana ya kuachana kwao? Unafikiri wanatengeneza jambo fulani ambalo wanataka kulifanya soon ama wako serious na hiki ambacho wameamua kukitengeneza? Nipe comment yako hapo kupitia comment section, lakini pia nikuruhusu kuendelea kutune on kwa habari zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. I'm signing out.